Ayoma TV naendelea kukuletea taarifa na ripoti mbalimbali, maoni ya mashabiki baada ya kile ambacho kimetokea katika dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nipo na mfalme wa rumba Jimmy Manzaka hapa. Yeye ni Mkongomani lakini yuko Yanga Afrika. Na nikupe tu kwanza kabla ya kukupa hongera, ni wakati mechi inakaribia kuanza nje pale nikuona ndugu zako wale Wakongomani wadada wale. Nini kwanza walikuwa nakuambia wale wadada kabla hatujaelekea mechi baada ya niliona ile.
Kumbe mliona Ayoma TV mko sharp. Unajua nini bwana? Mimi wakati nilivyofika hapo, unajua sisi ni watu wazima ndani ya Yanga, afu ni wasanii wakubwa ndani ya Yanga. Yanga wametukubali, si unajua tena. Sasa mimi siko mtu mimi naingia na tiketi. Mimi naingia na hiyo nani ya watu wakubwa kuingia nayo. Sasa mimi nakuja kwa kufika pale nikakutana na mademu wa Kikongo. Wakaanza, Jimmy Manzaka, we sijui nini, umekataa timu yako, umekataa mpaka uraia wako, sijui nini. Nikamwambia, nimekataa uraia gani? Oh, wewe umeponda TP Mazembe kwa ajili ya Yanga. Nikamwambia, we, kwani ile TP Mazembe ni timu ya taifa ama nini? Wewe unatafuta kuniambia nini? Unatafuta kuniambia ama unatafuta kunifokea kama nani? Wewe uko nani wewe?
Kuna Yanga hapo na TP Mazembe.
Na ndakuchapa makofi ukiendelea na mimi. Kuna Yanga na kuna timu zingine. Ile mimi na passport ya Kongo, sina passport ya TP Mazembe. Ile TP Mazembe kama Lupopo, ni kama vile Vita, ni kama vile Manyema, ni kama vile nini. Hata mimi nilipokuwa Kongo mimi sio TP. Sasa wewe utanikaza mimi niko TP kivipi?
Uongo.
Nikaangalia pote la peke mpaka nikaangalia siwezi ongea na mademu sana.
Bwana hongera lakini kwa matokeo. Timu yenu imeonyesha mchezo mzuri. Unajisikiaje?
Ya mimi ni furaha sana kwa sababu unajua leo hii sisi hatungelifunga TP Mazembe. Ni mimi ndio ningichekwa sana kwenye diaspora ya Kongo. Amini hicho.
Hivi kweli
Mimi ningecheka sana kwa sababu mimi ukiangalia kwenye diaspora ya Kongo ni kama mimi mwenye nilipinga mambo yao.
ulienda tofauti na Wakongo wengine.
Kwa sababu watu wote na wale wote uliona wale mashabiki wa Yanga wale mashabiki wote uliona wale wote wa TP wote ni Yanga. Lakini mimi kuwaonesha mimi ni mwanachama, mimi na kadi ya Yanga Africans. Mimi sio shabiki mandazi, no. Mimi ni mwanachama wa Yanga Africans. Mimi ni mtu mwanamuziki wa Yanga Africans. Mimi nasapotiwa na Yanga Africans. Iwe maboss, iwe mashabiki wananisupport kwa kazi yangu mimi. Nikitoa nyimbo yangu leo Yanga Africans, mashabiki wakina Jimmy Kindoki, wakina Frank Yanga, wakina Akili 5000, wakina nani wote wanachukua wanapost huko juu. Mpaka rais wangu mimi mwenyewe, mwe President RC engineer, ananijali sometime. Mdogo wangu mambo vipi? Uko wapi Jimmy Manzaka? Mimi nipo bro. Mimi niko kakangu. Arafat hivyo hivyo. Sasa mimi sijuana, sijawahi kukutana hata na Moise Katumbi. Hata siku hiyo.
Hamjawahi kuonana.
Sijawahi kukutana hata na Moise Katumbi, namsikiaga tu. Leo nijifanye tu kwa sababu inatoka kule. Kama hao ni kunguru niliwaambia leo sisi tutakuwa eagle. Eagle, na wanaona maana eagle ni nini? Kunguru anachukua bata, kuku vile vidogodogo. Eagle anachukua mbuzi, kila kitu. Na ndio maana kama kuna timu fulani hapa inasema hakuna siku ilisawahi kufungiwa. Hakuna siku ilisawahi yani hata wafanyaje TP Mazembe kwao lazima ifungwe, iwafunge ama watoke draw. Sasa mimi niliwaambia ile TP Mazembe nyinyi mnaongea kama hamjawahi kuifunga nyinyi nyinyi na sisi ni sisi.
Sasa.
Na leo ilikuwa dabi ya TP Mazembe versus Vita Club. Wewe hujaona pale?
Wale wachezaji waliopo Yanga wametoka
Ukiita mchezaji hivi kidogo Juma Shabani anakusikiliza pana, anaongea nini huyu?
Juma Shabani.
Anaongea nini?
Anaongea nini?
Na timu kubwa tumeonyesha leo kama Aziz Ki lazima anzie nje.
Sawa.
Hivyo unaelewa hicho? Angalia mchezaji gani East Africa kwenda mpaka na Congo. Mwenye na value kama yule Aziz Ki. Lakini tumemwanzishia nje.
Nabi huyo.
Nabi huyo plani. Yaani kama mtakabakaba huko Mayele mmemkaba sana lakini aonesha. Kisinda huyo.
Kaja kaonyesha.
TK Master. Yaani zile zenye walifunga mtu jana zile ndio tumemlipisia leo. Na Mwarabu kamfunga mtu jana.
Amewalipia.
Inaitwaje kwa Kiarabu?
Thalatha.
Thalatha. Yaani moja inaitwaje?
Moja ni wale.
Na mbili tu. Na ile ya tatu thalatha. Sasa aliuliza Mwarabu ule Raja aliuliza, hivi hawa watoto wamejaa ndani ya uwanja, wamelipa pesa ngapi ngapi? Kwa kila mmoja akasema 3,000 3,000 3,000 3,000. 3,000 ndio buku tatu hiyo. Basi ile buku tatu tutawafunga goli tatu.
Na ndio jana walikula ile goli 3. Sasa sisi watu wa Mungu tunakuja kuwalipia ile goli 3 kwa TP Mazembe. Hakuna gisi taifa yote leo ingekufa. Jana mtu akufe. Na pesa za mama tuzikose sisi. Mama alikuwa mjanja. Mama anajua hawa kwa Raja Casablanca wachukue milioni yangu hiyo 15. Lakini hawa Yanga wanaenda kuchukua. Sio tunachukua naye.
Bwana, waambie sasa mashabiki wenzako wa Yanga ni kama safari imeanza, matumaini ya kwenda robo finali.
Yaani sisi kwanza mimi siende kwanza kule. Siwapeleke shirikisho. Mimi nawarudisha hapa tena kwa Mkapa. Kwa sababu tunaanza ligi yetu.
Na KMC.
Na pointi 6 zipo. Wasijisaulishe.
Sasa.
Alamba alamba anakula mtu hapa. Atamlamba vizuri kesho kutwa hapa.
Nataka kutuonyesha kidonda cha watu wewe.
Anatuachia pointi 8. Alafu sasa yule mwenzi tutapiga naye yule. Yaani ajipange. Kwa sababu mazoezi, yani nguvu yetu tuko nayo sasa hivi. Yaani kama KMC kule 8 hapo utaniambia mwanangu.
Bwana, shukrani sana. Poa poa Manzaka.
Shukrani sana Ayoma TV. Cool.